BK TV.
Nipata tangu na pita tana kata kwa tana jita tajita watabata na mnatafuta na matuta kunipata utasuta taja bora Mungu kufeleva ili kai gari mendo deva iso time next level kibo huna mbwa watu kunibatukia na mkia amkia kati na kuona nguva mondo kwa leo na kuseva ili kesho ukapige cover make mondo niloiva na ubwa watu mkubwa kubukia masalia na kutia mtoto mko uva keki mnyama e anga balemi e anga balemi ai Beti bilombe, Beti enge e bilombe, Beti bilombe, Beti enge e bilombe, a bilombe tupa, bilombe tupa tena, bilombe tupa, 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 trois fois.
BK TV.
Shwari bro.
Wema, mambo anasemaje?
Niko poa. Niko fresh.
Ndo mara ya kwanza kabisa wewe kushiriki kwenye kipindi chetu cha BIN K TV hapa. Sijui unaitwa nani hivi, maana unachanganya
Bwana mimi natoka Nyago Man Beberu Chino Boy King. Na sasa hivi nimeongeza majina bro. Sasa hivi naitwa Bembe Boy Eko Mbwa Mawe.
kweli, yani majina mengi sana yani. Nice, wewe ndo CEO wa Grand Music au nimekosea?
Yes, ndo mwenyewe bro.
Ilikuwaje hadi ukafikia kuwa CEO wa Grand Music?
Da bro, yani amenirudisha nyuma kinyama yani. Poa, lakini ni mara yako ya kwanza, sijakosea. Mimi niliona tu yani sijui niteuliwa na viongozi kwamba bana unatakiwa uongeze kundi. Ikawa kama hivyo.
Ya, naona hapo mpo location kabisa mkija kushuti ngoma yenu mpya. Sijui ngoma inaitwaje hivi?
Bilombe.
Bilombe. Kwa hiyo mniambia timu ya Bilombe au vipi?
No, yani sisi wenyewe ndo tunajiita Bilombe.
Nyewe wenyewe.
Kama jina tu yani, kama jina tu yani.
Kwa hiyo baada ya kutoa hiyo ngoma ya Bilombe, kuna ushirikiano gani ambao umetokea hapo kati ya nyie na timu ya Bilombe?
Hakuna ushirikiano wowote because mimi ngoma sio ya Bilombe. Sio eti kwamba mshabiki wa Dance asisikilize, no, ngoma sio ya Bilombe. Ni ngoma ya Grand Music ndio wanajiita Bilombe.
Kwa hakuna mchango wote ule baada ya ngoma ya Bilombe kutoka. Sawa. Hakuna timu ya Bilombe yani kufanya mchango wote ule kuhusiana na hiyo ngoma yenu.
Ah, no. Sema mimi mwenyewe ni fans kwanza wa Bilombe, lakini sihitaji mchango wowote kwa sababu mimi niko vizuri kuliko hata wenyewe.
Kweli ya Nyago Men Beberu, sema Kenge tena sijui Bembe Boy. Bembe Boy nahisi hapa ndo mara ya kwanza tena ya kufanya kipindi na BIN K TV. Tukirudi kwa nyuma kidogo. Kuna skendo nimezisikia hapa, sijui Nyago yupo single mara hivi, ni kweli au vipi?
Bro. Mimi niwe single tena da. Unazingua, mimi sio single man.
Ya, unajiko kama ngapi?
Yaani kama ni wawili lakini mmoja yuko mimba, yuko kwao. Nafikiri tukisema tu ni watatu, lakini yule watatu yupo kwao, tunagharamia tu mimba yangu.
Kwa hiyo unafanya gharama tu kule. Kwa hiyo ngoma ya Bilombe ipo kwenye EP au ipo kwenye album?
Ah, ngoma iko kwenye EP, ni single kabisa, ni single.
Single kama single. Kwa hiyo naona leo ndo mnakuja kumalizia video au ndo bado mmeanza?
Hapa ndo tunamalizia, ila tutamalizia baadaye kwenye mechi.
Kweli. Fresh kabisa yani. Kuna issue nyingine kwamba sijui yule Follow anasema sijui amekupiku hivi, ni sijui ni kweli au unamuonaje Follow yule?
Inaweza kuwa kweli na sio kweli, maana kama wewe hivyo ukiwa na upande wako, kama ni wewe mshabiki wa Den, lazima uwe kwenye Den. Lakini mimi ni Bilombe bro. Kwa hiyo Bilombe ina watu wengi. Kwa hiyo lazima yawe na matabaka. Kuna mshabiki wa Bilombe lakini anaishi Ven.
Kweli kabisa yani.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza kama amejiweka ule upande lakini ni mshabiki wangu bro. Lakini tuseme kwamba ni hivyo, lakini inawezekana na isiwezekane. Inawezekana na wanapinzana na amenipiku, inawezekana bro, yule ni msanii. Na msanii lazima apambanie nafasi yake. Kwa muonekano wa mtu mwingine shabiki anaweza kusema nimempita na mwingine akasema amenipita. Yote ni maisha bro.
Maana skendo ambazo zipo mtaani kabisa anasema kwamba Follow saizi amemzima Nyagomen, yani Nyagomen kabisa kafulia, yani yeye baada ya kuchukua hizo jiko mbili haonekani kwenye mziki, kwa hiyo Follow ndo kama vile ameshika kambi, yeye sijui anajiita ndo Bilombe tena hivyo hivyo.
Ya kunizima hiyo ni mnakosea kuongea cause mimi nilikuta wasanii na bado wakuwepo. Bado wapo. Nilikuta wasanii na bado wapo. Kwa naye atanikuta na ataniacha. Ina maana kunizima hapo mnakosea cause kila kiki ambayo inakuwaga hapa inafitiaga kwa Nyago. Kwa ukisema tu kwamba mtu amenizima, no, mnakosea cause mkienda kuandika hata nyinyi interview mtaandika Nyago Man amefanya hichi. Bado sijazimika bro, muziki ni ule ule na bado nafanya vile vile. Sema tu mtu akiwa anazungumza, mwache azungumze. Mpe muda mtu azungumze. Kwa mtu akija kukuambia bana amemzima, ni fresh, kwani shida iko wapi?
Au sio?
Lakini mimi nasikilizwa kama ninavyosikilizwa zamani, mimi sijapotea wala nini.
Kwa maana mashabiki na wenyewe wanalalamika sana, wanasema sio kwa kuwa Nyago katoa ngoma Bilombe basi Follow na anataka kutoa ngoma inayoitwa DE.
Kwa hiyo unaichukuliaje hiyo kabisa hizo skendo? Maana wameachia EP yao na kuna kama sacrifice sijui ambayo imetoa pale inataka kuitwa DN.
Mimi nitachukia cause sijafanya kazi kwa sababu mwingine afanye kama mimi. Mimi natakaga vitu tofauti kwa sababu tufikishe lugha yetu mbali. Kwa hiyo tukiwa tunafanya kitu, huyu anafanya hivi na mimi nifanye hivi, tunakuwa na tunakosea. Ni sasa mimi napambania nifike sehemu fulani, alafu tena wewe unapambania kufika hapa mimi ambapo nipo. Unakuwa nakosea. Tupambanie nafasi sisi tufike mbali, tusifike tu hapa. Unaona kuna maisha baada ya hapa. Kwa hiyo tukishatoka hapa tunaenda kupambania nafasi nyingine. Kwa hiyo mimi nafikiri fanya matukio sehemu alafu badilike na ufanye sehemu nyingine. Kwa hiyo watakuwa isha kujua. Kwa hiyo ukisema tufanye tena Bilombe, mimi nafanya de, nakuwa nakosea. Tufanye kitu cha tofauti, ndio maisha yangu yanavyokuaga. Mimi sitakagi niigwe igwe, no. Sema tu wanavyoiga waendelee, no. Unajua nini? Kila mtu na sehemu yake. Mimi nilianza bila kumuiga mtu na bado nimesimama kama mimi. Na nitaendelea kusimama kama mimi. Yes.
Ya kweli yani. Na kuna skendo zingine nimezisikia mtaani kwamba wanasema sijui Folo ndo mwanzilishi wa kwanza kuimba nyimbo za Kibembe, sijui Nyago anamuiga Folo kuimba nyimbo za Kibembe, sijui skendo ushaipata hivi.
Mi waga sifuatilii sana vitu. Kwanza ndio kusikia ulivyoongea hivyo. Na akiwa mwanzilishi sio vibaya, sio yani sio vibaya kwa sababu mimi muziki ambao naufanya ni muziki wa tofauti sana. Mimi muziki wangu ni wa kiuni sana. Kwa hiyo mimi naleta kibembe cha kiuni. Kama ameleta kile kibembe cha kawaida fresh. Na kama ndo alianza fresh na hata kuimba kama alianza kuimba mbele yangu fresh, mimi sikatai bro. Mwache mtu aongee kitu ambacho amejisikia. Lakini mimi nitabaki kuwa Nyago na yeye atabaki kuwa Folo. Yes.
Ya, na imani Bilombe haina muda mrefu sana kwenye game, si ndio? Na baadhi ya mashabiki au watazamaji au wasikilizaji hawajaisikia hiyo ngoma, sijui unaweza kaimba kidogo hivyo wale wapate hata kuisikia.
Ya ferme ta bouche, c'est moi le capitaine de la musique Bembe, appelle-moi Bembe Boy, aka Ekohombwa Mabwe. Nafikiri ndo hapo.
Kwa hapo ni kama umejitapa hivi ndo kama imeanza nani kuimba wimbo wa Bilombe.
Janza hapo.
Kwa hiyo kiitikio inaweza ikawaje? Kiitikio au hujashika kiitikio?
Kitikio ni betu ibilombe, betu enge ebilombe, betu ibi.
BK TV.